Na niwaase watumishi wa umma ambao mko hapa, kwa sababu ninasimamia hili eneo, fanyeni kazi kwa uadilifu sana sana. Fanyeni kazi kwa ubunifu, kwa sababu hakuna kazi unayoweza kuifanya bila kuwa na changamoto. Changamoto zilikuwepo, zipo, zitakuwepo. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtumishi mzuri, ni lazima uwe ni mtumishi ambaye pia unaweza ukakabiliana na changamoto ambazo zipo. Ndio kigezo na sifa mojawapo ili kuweza kuwa na uniform, si ndio? Si ndio maana yake? Ninaacha miezi miwili. Wewe umeniambia wiki mbili, umeniambia mwezi mmoja na nusu. Sasa mimi ninaongezea wiki mbili zaidi ili iweze kuwa miezi miwili. Ina maana hapo tunazungumzia mwezi wa 9 hapa huduma za wagonjwa zinaanza kutolewa. Si ndio maana yake? Sawa sawa.
Majengo yote yako katika hatua ya umaliziaji. Kuna vitu viwili ambavyo vinaendelea sasa hivi, ambapo ni kumalizia uwekaji wa zile wiring ya umeme pamoja na kutengeneza vizuri. Kuna vitu vinaitwa timas, kuweka timas ili tuweze kuweka zile tiles. Ili sasa baada ya kuweka tiles tutaweka hatua ya mwisho kabisa ya kuweka milango. Lakini tulipopiga hesabu yetu tunaona kwamba kunaweza kuwepo na upungufu kidogo kwa baadhi ya vitu ambavyo kwenye BOQ kuweza kuvikamilisha, ambapo tunahitaji kama takriban milioni 110 ambayo itakuwa kila kitu kimeweza kuweza kukamilika. Na kwa hiyo tayari kama halmashauri nimeshaongea na mwenyekiti wangu hapa, tumejipanga kwamba tunapofungua tayari hizo fedha zimene tutaziweka ili kila kitu kiweze kukamilika katika ukamilifu wake. Kwa hiyo majengo hayo unayoona hapo ukizunguka utaona si tu kwamba tumeweka ile miundombinu inatakiwa, lakini pia na swala la tehama kama ofisi yako inavyosisitiza kwamba lazima tuweke mifumo ya mambo ya tehama ili sasa kuweza kufanya kama walivyosema mfumo ule ni wa management ya utumishi, madawa na logistics zozote zile katika mahospitali yetu, kitu ambacho tumekizingatia na ukipita pale utaona tumeweka katika hiyo. Lakini hata hivyo.
Na tunao majengo takriban 7 ya kipaumbele ambayo tunajenga kwenye eneo hili. Utaratibu ambao tunatumia kujenga hapa ni utaratibu unaitwa force account, ambao ni utaratibu shirikishi unaohusisha wataalamu wa halmashauri lakini pia na wananchi na wadau wengine. Hivyo katika utekelezaji zipo kamati ambazo zimeundwa. Kuna kamati tatu, kuna kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi. Kamati zote hizi zinafanya kazi kwa ushirikiano, na ndani ya kamati hizo wapo wataalamu wa halmashauri lakini pia wapo wananchi. Kwa hiyo sisi kimsingi tulianza ujenzi huu tarehe 19 mwezi wa pili kwa majengo 7 kama ambavyo serikali ilielekeza. Tuna jengo la utawala, lakini pia tuna jengo la wagonjwa wa nje yani OPD, tuna jengo la maabara, tuna jengo la x-ray kwa maana ya mionzi, lakini tuna wodi ya wazazi, lakini tuna store ya dawa pia pamoja na jengo la kufulia. Majengo yote kama mlivyozunguka mkayaona yako katika hatua ya umaliziaji, kwa maana ukamilifu wake umefika 88% kwa sasa hivi.